Hii hapa fahari yako Alobo Vibes TV, mtangazaji wako Tommy. Bana, it's first time kuwa na Mnyamwezi Bidobido Star. Nafikiri leo ni time nzuri tena kwa mara nyingine. Tupo naye tunapiga na story tujue ilikuwaje. Kama ulipitia Alobo Vibes TV bana, YouTube channel yetu, nafikiri kuna tukio uliliona, lakini hapakuwa pana uhakika wa maneno kutoka kwake Bido Star. Na leo bana tumepata nafasi ya kuongea naye, so natamani uwe nasi mwanzo mwisho, tuendelee na hii hapa fahari yako ya kila siku. Mambo vipi shehe?
Fresh.
Endeleaje?
Alhamdulillah.
Unasemaje?
Mungu anasaidia tu.
Bwana, moja kwa moja bwana, nianze na hongera. Unajua hongera bwana, ulimsolea wapi yule?
Asante sana. Niseme kwamba chimbo za huko huko machini chini huko.
Okay.
Ila nyakati
Tukirudi nyuma kidogo hapo, nilipata nafasi siku ile tulipiga story, ukaniambia kwamba bana, ukanidokeza bana, mimi ikifika kuna tarehe zikifika mwezi wa 5 namchukua. Mwanzo nichukulia masiala, lakini imekuja kutokea vipi? Kwanza mikakati ilikuwaje hadi kuja kuamua vile rasmi kabisa kumchukua?
Mimi niseme nafikiri kwamba mpaka nikwambie kwamba bana kuna moja mbili tatu ni kwamba nilikuwa nisha plan. Nikasema kwamba nikwambie kwamba bana muda fulani tarehe fulani unaona kwamba jao nini mbona kama mbali huko au ni uongo. Lakini niseme kwamba niliplan na kila kitu kinaenda fresh. Sasa hivi Mungu anasaidia kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Toka umeingia kwenye ndoa, nafikiri jana ndo ulihalalisha kabisa ndoa ya mkeka ile, nafikiri tuliona wote. Vipi ilikuwaje mpaka kuamua kufanya vile? Kwa sababu labda ingetokea njia nyingine tofauti na ile kuamua kufanya ndoa.
Niseme kwamba ndoa pia ni moja kati ya kitu ambacho inatakiwa mimi nikifanye, mimi kama Muislamu, mimi kama mtu ambaye najua dini, lakini pia ndoa kwa watu ambao wameoana, yani ni lazima kusema kweli. Labda bahati mbaya isitokee fresh, lakini lazima. Kwa niseme kwamba ni moja kati ya kitu ambacho mimi nimekifanya ambacho natakiwa mimi nikifanye.
Okay.
Yeah.
Bido Star imekuwa ghafla sana mwanangu kutokea hivyo. Unajua tulitamani tuendelee kukuona unaendelea kuishi peke yako, kwa sababu mwanzo alijaa wengi, alikuwepo Eliza tulimuona pia tutamgusia, lakini time hii bado tuendelee kwanza na Bifeza ambaye tuko naye nyumbani. Vipi kwanza Bifeza ni mkazi wa wapi mwanangu? Unajua nimeona kama mpya hivi nyumbani kwetu.
Ni hapa hapa chini.
Village gani huko?
Kiwande. Yeah, like that.
Okay.
Yeah.
Vipi hakuna simu iliyoingia kutoka kwa aliyetangulia labda kuwa kama wife upande wako?
Hapana, niseme kwamba hakuna, kwa sababu niseme kwamba wote ambao nitoka nao ni hivyo tu, ni kwamba wanaelewa kwamba kitu gani ambacho kinatokea.
Okay. Tumuangalie mwenyewe Eliza, vipi kabla ya kufanya hivyo uliongea naye kuweza kumtaarifu alitokea ghafla simu akakupigia labda kulaumu kufanya chochote kile?
Hapana, yani anaelewa, yani kabla hata ya maamuzi, yani kabla hata mimi sijakuwa na nini na wife, anaelewa kwamba moja mbili tatu kitatokea fresh.
Mikakati ikoje mwanangu, tuelekeze kidogo.
Mimi naongeaga naye nikamwelekeza, lakini pia najua kwamba unajua ni ngumu sana mtu mwingine kusema kwamba oh, moja mbili tatu, unaona moja mbili tatu ni kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini unajua siku zote watu wakipendana, tunajua watu wakipendana kuna kwamba sometimes inaweza ikatokea watu mkawa mnaelewana, unajua. Mimi Eliza nilikuwa nikamwambia kwamba mimi nataka nikuchukue, unajua mambo akawa ni mengi sana, mambo ni kibao ambao nikwambia kwamba nimeyapitia kwa Eliza, utafikiri ni uongo ndugu yangu.
Story kwa ufupi mwanangu tusikie.
Baada ya kumwambia vile, yeye alidai kwamba no, familia ilikataa, na nafikiri kwamba ningemuoaga hata kabla hajazaa, lakini familia wakaongea, kukawa na utata mwingi sana baina ya familia mbili. Wanasema kwamba kama mtoto wetu huyu ambaye alimfanyia hivi alimwacha, kuna maana hata wewe pia unaweza kumuoa afu kumwacha. Yao ina maana kwamba ulikuwa hauniamini vitu kama na hivyo. Unajua kama mmoja tu, yaani tuseme kwamba hata kwenye msafara mmoja akitangulia akichafua maji, basi hata sisi tumekuja kunyuma vile vile vitu kama na hivyo.
Napitia mkondo ule ule.
Kwa ndo kama hivyo, ina maana haukuwa na uaminifu kwa ajili yangu.
Uaminifu.
Yani ulikuwa ni mdogo sana. Alafu zingatia pia Eliza mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana basi hata ule ujauzito ungekuwa na kwangu. Basi ndo akakubali kuolewa na mimi kwa sababu ameshanizalia.
Mbona mashamshamu ilikuwa sana, yani ilikuwa ni kama mtoto wa kwako mwanangu, vipi hatuelewi.
Niseme kwamba unasema kwamba ukimpenda mtu lazima tu ujaribu sana kufanya kitu kwa ajili yake ili tufurahi. Unajua kuna ile kwamba hata unasikia kwamba kuna mtu anakuambia kwamba mimi nilimsomesha mke wangu kipindi bado anasoma. Ni kwa sababu pengine pesa ni nyingi, ni kwamba anajisikia kwamba akimsomesha ni ile kwamba anajifeel good kwamba hichi ambacho nakifanya hapa nafanyia mtu ambaye nampenda, basi naye anajisikia happy. Kwa niseme kwamba nikaona kwamba no, nikiplay part kama baba mtoto, nafikiri kwamba Eliza mwenyewe atajisikia happy kwa sababu hakuna kitu ambacho nakipambania mimi kama Eliza kujisikia happy.
Vitu kama na hivyo. Sasa wewe kama mimi sikumsaidia na namba atamsaidia. Baba mtoto mwenyewe alikimbia.
Kimbie.
Sasa mimi ndo nilikuwa pale kama baba mtoto. Kwa hiyo mimi kama sikusaidia nitakuwa ni baba mtoto mchongo sana. Yeah.
Okay, shauri ilikuwaje mwanzo hadi kuamua kufanya hivyo? Maana kuna watu walikuita ufanye au ni wewe uliamua peke yako kama wa kiume ufanye hivyo?
Mimi ndo niliamua peke yangu kwamba ni muda tu mimi kuwa na mwanamke.
Situation ngumu sana kwa mwanaume kufanya hivyo mwanangu. Tueleze kidogo, labda kuna tafsiri ambayo ipo nyuma ya hiyo.
Niseme kwamba unajua sometimes vijana wengi sana waga wanafikiri kwamba labda pengine kutokuwa hata muda wao, anasema kwamba bana oa, anakuambia mimi kwa sasa siwezi. Mimi kwa siwezi. Lakini siku hizo anasema kwamba majukumu ya kuoa yapo tu muda wote. Yaani maana kwamba hata ukiyakata sasa hivi baadaye tu yapo. Kwa hiyo mtu anakuja kwambia kwamba bana wewe ni msanii kwamba umeoa utazima. Haya, mnasubiri mpaka leo ndio nifanyeje? Ndio nioe au ndio nitoboe lini?
Ndio hivyo.
Unajua siku zote unajua ushangaa labda mimi kuoa nikaja kutoboa. So, possible unajua. Lakini pia niseme kwamba kwenye kuoa pia ni kuna namna gani mtu waga anajifeel kwamba tu ni muda wangu sasa.
Okay.
Unajua kuna majukumu kweli hatuwezi tukayamudu. Mimi hata nikipewa bilioni 10 kwa muda huu na kama majukumu ya ndoa tu mimi siyawezi, blaza, ni uongo tu.
Okay.
Ni uongo kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba majukumu waga hayakimbiliki. Hata tuseme kwamba hata ningekataa kuoa sasa hivi ningeoaga tu, maana mimi ni mwanaume bro.
Ndio hivyo.
Hata wewe kama una mke fresh ni vizuri.
Acha kunishawishi mwanangu, unajua.
Oa tu ndugu yangu.
Basi turudi hapo hapo nyuma ambako tuko kuhusiana na issue ya Eliza na wewe. Bana, unajua ni issue ambayo ulizama lakini ilikuwa ni haikuhusu. Vipi kwa mwanaume ambaye alikuwa naye akafanya hivyo akaondoka kwako wewe, ilija vipi? Labda kuna maneno ambayo unaweza kuongea tujue ilikuwa kuna issue ambayo ipo tofauti labda hadi wewe kuja pale kabla yeye kuondoka.
Mimi niseme kwamba sio hivyo, lakini pia niseme kwamba mimi kwanza nataka niongee hichi kwa watu wengine ambao wanafanya kile alichokifanya yule. Ndugu yangu, cheza na kila kitu, hapana kucheza na damu ya mtu. Yaani wewe ni bora ukachezea kila, hapana kuchezea damu yako wewe. Kwamba labda kuna mtu ambaye umebebesha mimba afu unajua kwamba kweli ni ya kwako afu ukakataa au kukimbia. Ndugu yangu ni vibaya sana sana tu. Yaani kwanza unamjengea yule mtoto historia mbaya sana, kwa sababu hapa sasa hivi kila kitu ambacho kinatokea hapa lazima kinafahamika. Dia akiwa mkubwa atakuwa anapitia pitia zile interview za nini za utotoni, kuja kuangalia nilikuwaje utotoni, kuja kusikia kwamba baba alinikimbiaga jambo mbili tatu, kwa maana inakuwa haipendezi. Blaza, poteza kila kitu, hapana kupoteza damu yako, hapana kupoteza mtoto wako.
Shauri wako mdogo kwa watu ambao wanafanya hivyo hapa nyumbani kwetu.
Waache tu ndugu yangu, ukiwa kwamba na uhalali kusema kwamba tu huu ujauzito ni wa kwangu na huyu ni mtoto wangu, blaza, fikisha kwa familia. Ambia tu mama bana, mimi nimepana mimba, baba nimepana mimba bana, mimi ni 1 2 3, kama utaoa basi oa, vitu kama na hivyo.
Okay. Basi nashukuru sana. Vipi Bi Feza, yeye situation hiyo kabla ya kuwa mke halali uliweza kuongea naye labda kumuelewesha akaelewa, na aleta changamoto kubwa sana?
No, so anaelewa kila kitu kwa sababu mimi nimemuelewesha na nafikiri kwamba mengi sana ambayo tushaongea. Yeah.
Labda kwa uchache tuambie mwanangu, ilikuwaje? Kwa maana najua sio rahisi kwa mtu ku appreciate kuishi na mtu ambaye labda mwanzo alikuwa na mtu mwingine afu ilikuwa public sana. Ukija kuangalia kiukweli, kama ulivyosema, uhalisia ni mtoto alikuwa sio wako, si hivyo? Lakini demo alikubali au shemeji alikubali akaja kuishi na wewe hadi kwenye ndoa. Vipi, kuna kashikashi zikuwepo hapo katikati?
Hapana, unajua siku zote kwa nini? Unajua kwenye maisha brother, ndoa ni kitu kizuri sana na ni kubwa sana. Unajua hata ukiwa kwenye mahusiano afu ukiwa na mtu wako afu hauja kumwambia kwamba unataka kumuoa, brother, kama bado hujawahi basi jaribu kufanya hivyo.
Jaribu kufanya.
Brother, ndoa ni neno ndogo sana lakini linachukua tafsiri kubwa sana, linachukua mambo makubwa sana. Nasikia ambao hata mtu mwingine akiambia kwamba nataka nikuoe, ndugu yangu, ukiongea neno kwamba nataka nikuoe ni kwa sababu wewe unachukua kwamba la kawaida, lakini yeye mwenyewe akisikia kwamba nataka nikuoe, ina maana mimi nataka kuolewa. Kwa ni jambo kubwa sana ambalo mwanamke huwaga anajifeel sana. Kwa niseme kwamba alikuwa haniamini kama mimi naweza nikamuoa.
Alikuwa kuamini.
Lakini nikamwambia kwamba mimi nakupenda, nipo serious na nataka nikuoe. Na baada ya kumuoa ndo akaamini kwamba kweli kuna mapenzi ya ukweli. Yeah.
Ila mwanzo alikuwa amini.
Kuna ile kwamba kuna kuamini afu kuna ile kusema kwamba namwamini simwamini. Lakini sasa asilimia kubwa mpaka akakubali kuolewa na mimi ni kwamba alikuwa ameshakuwa na asilimia kubwa za kuniamini. Yeah.
Okay, tuongelee upande wa kazi yako, unahisi labda ni chaguo sahihi ulofanya kwa kumchukua wife kumweka ndani, tutegemee tofauti au ni vile vile tutaendelea na nguvu yetu ile ya muziki?
Yaani nguvu iko pale pale kusema kweli. Niseme kwamba tu mashabiki zangu Waendelee kunisupport, maana wife na kazi ni vitu, yani ni vitu tofauti sana kabisa. Kwa sababu ni kwamba wife hatakuja kuniambia kwamba mimi niimbe hivi, mimi niimbe hivi, hapana. Kwa mabomu ni yale yale, moto ni ule ule mzee. Kubwa ni kwamba tu naomba sana wanisupport, lakini pia wasiniachilie, maana mimi huwa nasema kwamba support kubwa ni kwao. Kwao tu wanisupport, na mimi ni kwamba wakinisupport licha kuoa, kwa sababu mimi kuoa ni mambo mengine ambayo mimi ni binafsi, yani sio mambo ya kazi. Kwa hiyo naomba kwa shabiki wananiambia bana, mimi mke wangu kwa anaumwa, hapana. Naomba shabiki yangu bana, nimeachia kazi, ka subscribe channel yangu, fanya hivi, share kwa watu. Kitu kama na hivyo. Kwa naomba tu mashabiki zangu wasivunjike moyo.
Okay, basi sawa, tuongelee trending nyingine ambayo tuko nayo nyumbani kwetu Nyarugusu kuhusu Nyago na Zuu. Nyago sasa hivi tunapeleka kwa hashtag ya hivyo. Bana, kuna kauli ambazo ziko mtaani zinazungumzika sana. Naamini kama umepata time umeweza kupitana nazo, umeweza kuona nazo, yani tuseme hivyo kiufupi. Nyago aliweza kusema kwamba Bafo alikuwa hajawahi kuoa, imekuja kutokea akamchukua Zuu ndo mke halali, amejitambua yeye kama wa kiume. Nitamani labda uweke neno kwa hilo hapo ambalo Nyago kaongea, unajua wote wanaume tunakuwa, lakini pia na wewe sasa hivi tupo kwenye issue yako ya kuingia kwenye ndoa. Alivyoongea hivyo ni sawa au sio poa?
Mimi niseme kwamba unajua kwenye maisha baza ni kwamba kila mtu na mtazamo wake na kila mtu na maisha yake. Unajua kwamba huwezi kumpangia mtu ongea kitu kama na hichi, hapana. Kuna maana yeye kuongea vile labda pengine inategemeana kwamba na alimuoa kwenye mazingira gani, maana au wengine wake zake alioa kwa mazingira gani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda amekosea ama amepatia, kwa sababu hujui kwamba yeye mpaka kwa wale wake zake alipitia kitu gani ama ilikuwaje mpaka akawaoa. Kuna labda pengine tukasema kwamba sio sahihi, lakini hajui labda, unajua nyuma pazia kuna mengi sana brother. Kuna mengi sana. Kwa hiyo mimi sina neno kwa sababu sijajua chochote ambacho kipo background.
Hujajua chochote.
Kusema kwamba eti labda kakosea, kuja kuona kwamba kumbe ndo kapatia. Kuna maana kwamba huwezi kuamua kusema kwamba mtu kakosea na haujafuatilia vizuri. Unaona? Vipi kama labda pengine labda wake zake labda waga au mheshimu. Unaona? Sasa uje kusema kwamba eti Nyago kakosea kuongea, labda useme kwamba sio hata hivyo, labda Nyago ndo kakosea. Kuna maana kujua yote mambo mpaka wewe mwenyewe kwanza ujue kwamba chimbo ni nini. Yaani chimbuko mpaka mtu kusema kwamba alikuwa hajaoa. Sisi tunajua kwamba amesha blaza, kuna makubwa sana. Kuna makubwa ambayo sisi hatufahamu. Kwa mimi sina maamuzi kusema kwamba eti labda kakosea ama amepatia. Lakini kwa mtazamo mtu mwingine akisikia anasema kwamba Nyago kakosea. Lakini kwa kuangalia huwezi kusema kwamba kakosea na hujachunguza kwamba bana chimbuko ni nini. Yaani hata kwenye kujaji kwamba mjaji mtu unafika pale na sijui nani BSS sijui mtu ashaimba huyo hakuwepo, alafu unafika pale huyu hapo kapita. Hawezi kuelewa kwa sababu muda ambao anaimba hakukuwepo. Vitu kama hivyo. Kwa huwezi kuamua kitu kusema kwamba Nyago kakosea ama amepatia, kwa sababu hatujui chimbuko ni nini mpaka kuongea vile. Yeah.
Basi lakini pia kulingana na uamuzi ambao amechukua yeye na Zuu kuwa mume na mke, vipi kwako, asilimia ngapi unawapa? Ni sawa kulingana na kazi wanazozifanya?
Mimi niseme kwamba na naomba nikwambie kwamba mambo ya kazi na maisha ya kibinafsi ni tofauti kabisa yani. Niseme kwamba walichokifanya na kazi ni tofauti kabisa yani. Kwa ina maana wamefanya pale kulingana na upendo wao. Kwa ni kwamba ni muda ambao wamesema kwamba huu ni muda sasa wa mimi na wewe kufanyaje? Kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo ni kwamba ni ahadi zao ambazo walipanga na ni muda wao ambao walipanga, that's why wapo kwenye ndoa. Kwa mambo ya kazi ya nini achana nayo blaza. Yaani pale wapo ni Nyago na Zuu. Kawaida kabisa, yani sio kikazi. Kwa maana ndio maana ndoa sio ya usanii wala sio ya nini. Ndoa ni ndoa kwanza kimaisha kibinafsi. Usanii ni kama kazi, mtu anakuambia bana mimi natoka hapa naenda zangu ofisini, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ni kama kazi nyingine tu. Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo kwenye ndoa mimi nawatakia tu ndoa njema. Kama gisi wao walivyonitakia mimi ndoa njema.
Okay.
Tupo kwenye game sisi wote.
Okay, nashukuru sana kwa sehemu yako.
Asante sana.
Baada machache sana kwa wanakutazama, lakini pia washabiki zako wote na wote ambao wapo tayari kujumuika katika siku hiyo ya sherehe nyumbani pale, unaweza kuambia maneno machache?
Mimi niseme kwamba mashabiki zangu nahisi kwamba wanajiuliza kwamba mbona Bido sasa hivi katuchelewesha sana kwenye video. Niseme kwamba video tayari nishaipika, tafadhali naomba sana muwe na mimi tu chonjo kwa chonjo. Lakini pia niseme kwamba nawapenda sana, mzidi kunisupport kwa ile ambalo mimi nimeliamua, yani sijalewa wala sijakuwa labda nimechanganyikiwa, nimeamua maamuzi binafsi. La, naomba sana mnisupport kikazi tafadhali. Nikiachia kazi naomba mseme kwamba kisa kaoa basi tusimsupport. Naomba sana support yenu, mzidi kunisupport. Naamini kwamba ni mambo makubwa ambayo nimeandalia kwa ajili yenu. Lakini pia Tuomba sana mjumlike tarehe 23, kuna ubwabwa, kuna kila kitu, kuna moto jamani, moto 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 kweli. Alafu kama hatukupendeza mje mniue.
Kama ukupendeza,
Mje mniue. Hapana, kama sikupendeza, kama hatukupendeza.
Yani familia kapo ile.
Yani mimi nitapa vitu ambavyo hapa kambini havija kutokea. Baza havija kutokea. Na kama sikupendeza mje kuniua.
Hivyo hivyo.
Kabisa yani.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana, tulikuwa naye mwenyewe Bidobido Star kama ilivyo mtandaoni, mitandao inasema taarifa nyingi sana. Ilikuwa ni jana bwana, ilikuwa ni harusi ya mkeka na leo tumepata time ya kupiga naye story. Nafikiri Alobo Vibes TV bwana imekusogezea naye, so jiunge nasi mwanzo mwisho, fahari yako ya kila siku. Boom, here we go.